Habari za uzima.
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salma Zuberi Mwela.
Salma Zuberi Mwela. Wewe ni mkazi wa haya maeneo?
Mkazi wa eneo la Uvumba.
Na hili tukio wewe ulishuhudia mpaka pale lilipokuwa limeanzia na mpaka hapa umeweka tamati?
Ndiyo.
Hili tukio kwa kweli lishawahi kutokea kuchukuliwa pesa na ChumaUlete?
Ishawahi kunitokea, maana nauza biashara yangu ya vinywaji. Bwana akija kusema naomba bia moja, nikiangalia hela, hela hakuna. Kila siku ndo mchezo wake.
Oh, kumbe na wewe pia ulishawahi kukutwa.
Nishawahi kuchukuliwa vyangu.
Ilikuwa ni mara ngapi?
Hii mara ya tatu sasa, mpaka leo anapata kudhalilika.
Na huwa anachukua bei gani?
Yaani 10,000 mzima inaondoka.
Na huwa yeye anatoa bei gani?
Anatoa 2,000, bia moja 1,500, akirudishwa ile 500 na hela yote imeondoka.
Lakini kwa maelezo ya babu amesema kwamba vile vitu ni vya babu.
Vya babu yake sikalisishwa. Sasa leo amedhalilika na babu yake.
Unawaambiaje wewe kama mama? Unawaambiaje vijana ambao wasiopenda kufanya kazi kwa bidii?
Yaani naambia vijana wangu, sasa hivi kazi zipo nyingi tu, kubeba zege, kufanyaje, wafanye tu kazi. So kazi hizi za kurisishwa bibi zao, babu zao waache. Wanadhalilika kama hivi.
Uone ChumaUlete ni kazi ambayo hutumii nguvu lakini unapata pesa nyingi.
Sana kabisa. Wewe mtu unachukua shilingi 500 unaenda dukani unarudi na hela kibao, ni kazi hiyo?
Lakini madhara yake ni kama haya.
Unadhalilika leo.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Salma Zuberi Mwela.
Tulikuwa nazungumza na Salma Zuberi Mwela akiwa na yeye anatanabaisha kile ambacho kilichotokea hapa. Mimi niseme tu asante. Mimi naitwa Mpekuzi.com, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tutakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Ciao.